Timu ya madaktari bingwa wa magonjwa ya kinamama na uzazi kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kushirikiana na madaktari wa kituo cha tiba cha Avinta cha mkoani Arusha wamefanikisha zoezi la kuwazalisha wanawake watano waliofanyiwa tiba ya kupandikizwa mimba, ikiwa ni mara ya kwanza kwa zoezi hilo kufanyika na madaktari wa Tanzania pekee yao.
Kwa majina naitwa Dr. Hildegard Alois kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ni daktari bingwa wa kina mama na uzazi. Muhimbili imeona kuna umuhimu kuanza kushughulikia wagonjwa au wamama ambao familia mbili couple, wanandoa ambao wana changamoto ya uzazi, kwa sababu tumekuwa tukipokea idadi kubwa ya wagonjwa ambao wana changamoto ya uzazi. Katika kliniki zetu, kati ya wagonjwa 10 tunaopata, 4 hadi 6 wanasumbuliwa na changamoto ya uzazi. Hivyo basi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili kaona ni wakati sasa kuweza kujitahidi kutafuta juhudi za kuweza kutatua, kuwasaidia hawa kina mama. Hivyo basi Muhimbili kama hospitali ikaamua kutuleta hapa baadhi yetu kuja kupata elimu katika kituo hiki ili kujifunza jinsi ya kuweza kuwasaidia wakina mama katika kutatua changamoto za uzazi.
Mimi naitwa Dr. Sylvia Mamkwe, ni mganga mkuu wa mkoa wa Arusha, na 2018 wameweza kuanza upandikizaji wa mbegu na ujauzito. Na leo tumeona success story. Wameweza kufanikiwa. Leo hii kuna watoto watano tayari wamezalishwa hapa. Na nchi nzima waweza kupokea wateja wao, na tangu wameanza mpaka sasa wana zaidi ya wateja 250. Kwa kweli ni matokeo mazuri. Kwa sisi kama upande wa wataalam tunasema kwa kweli wamekuwa successful kwa kiasi kikubwa. Kwa upande wa imani potofu, hasa kwa upande huu wa kina mama wasiopata ujauzito, ni kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ugonjwa wote ambao jamii inaleta unyanyapaa, mara nyingi binadamu hapendi unyanyapaa, kwa hiyo atatamani kutafuta njia yote ile ili kuondokana na ule msongo wa mawazo anaopata kutoka na unyanyapaa na nini. Kwa hiyo kwa eneo hili la kutopata mtoto lina unyanyapaa kwa kiasi kikubwa, wote tunajua. Kwa hiyo jamii wamejitahidi sana kwenda kwa waganga kienyeji kushauriwa hiki na kile, lakini si niombe waganga kienyeji wamekuwa wakiwadanganya kina mama sana. Kuna tukiwa katika hospitali zetu akina mama wanapokuja, kuna stori nyingi sana ambazo zinasikitisha. Mtu anaenda kwa mganga analazimishwa kufanya vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo huo tunaita pia ni ukatili. Lakini ni sihi sana akina mama na kina baba ambao tuna tatizo la kutopata mtoto, tuache kwenda kwa waganga kienyeji, tuje kwa wataalamu kama hawa hapa, tupate ushauri. Tuache kutumia hizo njia, hizo njia tunaziita shortcut. Kwa hiyo tuziache hizo, zinazidi kutuharibia. Wengine wamepewa madawa ambayo yameenda kuharibu hata mirija zaidi. Kwa hiyo tuombe sana waje kwa wataalamu kwa kupata ushauri sahihi.
Nicholas Mazuguni ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama pamoja na uzazi. Leo katika kituo chetu cha Avinta Care Medical Center ni siku muhimu sana kwa sababu tumefanikiwa kuwazalisha kina mama watatu sofa ambao tuliwafanyia tiba ya kupandikiza mimba mwaka jana katika ushirikiano wetu na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Sasa tumekuwa tukitoa hizi huduma toka mwaka 2017. Lakini kwa nini hii imekuwa ni ya muhimu sana? Hii imekuwa ni ya muhimu sana kwa sababu upandikizaji huu kwa mara ya kwanza tumeufanya tukiwa Tanzania peke yetu. Maana ni timu kutoka Muhimbili na timu kutoka hapa Avinta Care Medical Center. Na imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu tulifanya upandikizaji kwa kina mama takriban 9, na katika hawa kina mama 9, kina mama watano walifanikiwa kupata ujauzito, na katika kina mama hawa watano tunatarajia kupata watoto 8 ambao watazaliwa kati ya leo na kesho. So mpaka sasa tuna watoto watano wodini ambao tumewazalisha jana pamoja na leo, na tunaona haya ni mafanikio makubwa sana hasa katika sekta ya afya, kwa sababu tumezoea mara nyingi tiba ambazo ni za aina hii zinapatikana nje ya nchi peke yake kama India, Nairobi, Kenya, labda na South Africa, lakini kwa sasa tumeona kwamba inawezekana kufanya hapa kwetu na inawezekana kufanyika na Watanzania pekee. Kwa hiyo ni milestone ambayo sisi tunajivunia sana kama kituo, lakini pia kama Watanzania, na tunaamini kabisa katika jitihada ambazo serikali inaziweka katika kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna upatikanaji wa huduma hasa hasa kwa kuangalia kwa ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya serikali kwamba hizi huduma zinapatikana. Na tunaamini kabisa kwamba kama tutajikita zaidi kwenye maeneo makubwa matatu ambayo ni ya muhimu sana, hasa hasa kwenye advocacy. Nikisema advocacy maana yake katika kuhakikisha kwamba wananchi na jamii nzima inajua kabisa kwamba hizi changamoto za uzazi zipo na zinatatuliwaje. So advocacy ni kitu cha muhimu sana, lakini kingine ni ushirikiano baina ya taasisi mbalimbali. Sisi tumeanza ushirikiano na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Hospitali ya Benjamin Mkapa ya Dodoma, na uhusiano wetu umeenda mbali kiasi kwamba tuna uwezo wa kukaa na wenzetu tukajifunza kutoka kwao, lakini nao wakajifunza kutoka kwetu, na tukabadilishana uzoefu pamoja kwa njia ya vitendo na hatimaye kuwasaidia Watanzania wengi zaidi. Naamini kitu kimoja, na nadhani huu ni mtazamo wa kila mtoa huduma wa afya kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kuna baadhi ya matatizo ambayo yanakuja kwenye uzazi ambayo matibabu yake ni vitu vidogo sana. Kwa mfano, sio kila mwanandoa ambaye anakuja hapa lazima tumpatie tiba ya kupandikiza. Hapana. Kuna wanandoa ambao wanakuja kwa sababu moja tu, labda kwa sababu mzunguko wake wa hedhi hauko vizuri, kwa hiyo hajui ni siku gani ndani ya mwezi ambayo yeye huwa anarutubisha mayai yake au anapevusha mayai yake. Kwa hiyo unapofanya vipimo sahihi inaweza ikakusaidia kujua kwamba ni siku gani inakuwa ni sahihi na hata kupata matibabu inakuwa ni rahisi. So tunapozungumzia matibabu ya watu wenye shida ya uzazi, hatujilimiti peke yake kwenye kupandikiza. Yako matibabu ya aina nyingi sana. Kuna kupandikiza mbegu, Labda baba amekuja mbegu ziko kidogo au zinaonekana hazina spidi nzuri au zinaonekana nyingi zimekufa. Tuna uwezo wa kuchagua mbegu ambazo zinaonekana nzuri na tukazipunguzia safari kutoka kwenye uke mpaka kufikia yai, mbegu zikasafiri umbali mdogo na zikaenda zikarutubisha yale mayai na mama akapata ujauzito kama kawaida.
Lucia Sangwa, nimetoka Simanjiro. Nilihangaika sana muda mrefu, maana nina mtoto wa miaka 18. Nilihangaika, sasa Mungu akaja akanibariki, nikaja hospitali nikafanikiwa. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana ya kumwambia Mungu asante. Kabisa hiyo, aje hiyo, amtegemee tu Mungu. Akuja kutibiwa huko, maana tuliona mafanikio makubwa sana, makubwa.
Na wewe ni kwa muda gani umemtafuta mtoto?
Nilimnyonyesha hiyo mtoto miaka 2.5, alafu nikatafuta kuanzia, maana nilijifungua 2003. Sasa nikahangaika, nikanyonyesha 2003, 2004, 2005 ndio nikaanza kuhangaika mpaka nikafanikiwa leo. Na umri wa miaka 36.
Yaani una miaka mingapi?
36.